Ndugu yangu leo ameenjoy mpira.
Ngoja tumuulize.
Umenielewa?
Ngoja bana, mambo vipi?
Hata ukimuuliza hapa.
Shwari kama kawaida.
Bana Uchebe anasema umeenjoy mpira, umeenjoy?
Ah, bwana huyu amenikosea bwana. Huyu kanikosea bwana.
Amekukosea leo.
Chai bwana, kulikuwa marehemu na mfu na nani maututi.
Nani marehemu nani?
Marehemu Kagera, Yanga ndo maututi.
Mahututi huyu? Alichukua pointi 3 kwako.
Hii ndio level yake. Hii ndio level yake.
Alichukua pointi 3 kwako.
Eh?
Alichukua pointi 3 kwako.
Ndo kwangu mimi asikachukua kwa mipango tu ya waamuzi. Simenielewa? Kachukua kwa mipango ya waamuzi. Yaani Simba kwa msimu huu kama unachezesha haki, hamna timu ya kuifunga.
Hebu naomba taratibu.
Simenielewa? Kwa sababu ile Simba imetengenezwa msimu huu. Na msimu ujao tena, msimu ujao ndio itakuwa moto zaidi ya hii. Simenielewa?
Sio msimu huu tena.
Yaani msimu ujao itakuwa moto zaidi ya hivi. Sasa hivi tumeona kesho tunaenda kuongoza tena kundi. Hao wamekaa juu kwa muda tu.
Kwa Tabora mtatoka?
Tabora watoto wadogo kwa Simba, simenielewa? Tabora watoto wadogo kwa Simba Sports. Sisi tunawaambia kwamba hawa wametuita majina ya kibao, wametuita wauni, sijui nini, kila kitu wametuita wao. Sisi tunawaambiaje? Sisi wauni ambao wanatuita si wauni ndio tunaenda kuwakilisha kimataifa kupitia kombe la shirikisho barani Afrika. Hao wameshinda klabu bingwa. Wamekuambia wao wanaenda nini, kamati ya roho mbaya wamepeleka kwa Tabora United. Sasa wewe kama umeweza kuipeleka kamati ya roho mbaya kwa Tabora, kwa nini usingeweka kwa MC Alger pale mechi yako na MC Alger ukavuka kwenda wewe nusu finali, robo finali kwa klabu bingwa barani Afrika?
Taratibu. Nataka nimujibu.
Kwa hiyo hawa wanajidanganya, mpira hauchezwi mdomoni. Sisi tunawaambia hawa wamekutana na marehemu. Sasa kama hawa marehemu, tunawaambia watakutana, watakuja kucheza tena na timu ambazo zinajielewa, kwa sababu Tabora kule wataenda wao. Hapo si walikula chuma tatu, kule wanaenda kula chuma nne. Tabora si wanaenda kule. Na pale ni Azam Complex si wamekataa kwenda pale. Wataenda tena. Wamesema pale wanarogwa nini, wataenda kucheza na Azam mechi, kwa sababu ile mechi ya kwanza walipigwa goli moja bolokoni ile, kwa mujibu wa askrimu, kuna bolokoni, kuna sijui nini, wamelamba bolokoni hawa pale. Ile mechi ilikuwa wao ndo wenyeji. Mechi hii kwa Azam ndo mwenyeji. Kwao wanarudi tena pale ambako wanasema wao wanarogwa, wanafanya nini? Wanaenda tena kulamba bolokoni. Kule wanaenda kukumbatia tena nyuki. Sisi Tabora hatusumbui. Sisi ni na wasita kwa Afrika, nafasi ya sita kwa ubora Simba Sports, umeelewa? Nafasi ya sita kwa ubora Afrika mzima. Kwa hiyo sisi Tabora watoto wadogo. Tabora anavyocheza na Simba, yani timu yoyote anavyocheza na Simba lazima iongee sana. Umeelewa? Ili wapate nini? Upate umaarufu. Hata wewe ukitaka umaarufu leo hii isemee Simba, iseme vibaya Simba, utakuwa maarufu. Umeelewa? Ukisema vibaya Simba unakuwa maarufu. Sasa hivi hata wewe mwandishi wa Global TV iseme vibaya Simba, watu watakufuata watu wengi, kwa sababu Simba hata ukianza miaka ilivyoanzishwa, Simba imeanzishwa kwa sababu ya mpira. Ndio Yanga imeanzishwa kwa sababu ya kuigombania nini nchi. Umeelewa?
Haya, taratibu.
Yanga ndio imekuja kugombania nini nchi yetu.
Nataka jamani, naomba niwaambie, ngoja.
Umeelewa? Sio mambo ya mpira au sio mambo ya mpira.
Sawa. Unajua mwanamke siku zote akipigwa sana na mwanaume, akili huwa inahama. Umenielewa? Akili huwa inafanyaje? Inahama.
Unamaanisha nini?
Anapoteza ubora wake wa kufikiri. Ndio maana inashauriwa kwamba mwanamke tusimpige sana. Kwamba sisi tumemkanda mara nne. Tumemkanda mara nne mfululizo pasipo maelezo yoyote. Sasa hivi tunaenda kumpiga mara ya ngapi? Mara ya tano. Nadhani hiki ni kiwewe kilichoanza kumkuta. Sasa mimi nataka nimkumbushe vitu kwamba unavyosema Simba yenyewe ni bora na iko nafasi ya 6 barani Afrika. Nataka nikwambie pole.
Uongo kweli?
Ngoja taratibu.
Ngoja kwanza, uongo kweli?
Ngoja. Kati ya FIFA uongo.
Sema kwanza, uongo kweli? Ah, uongo wa vipi?
Nimesha kujibu. Tulia sasa. Si nataka nikupe data. Wewe unazopewa sifa hizo unapewa na mtu aliyopo ndani. Unaoshindanishwa nao ni wale wajinga wenzio. Sasa sisi tunataka tukwambie IFFHS, umenielewa, ambayo inasimamiwa na FIFA imeshasema Yanga iko nafasi ya 9. Nafasi ya ngapi? Ya tisa, ya sita, sorry samani. Ya 6 barani Afrika. Na kwenye nani nafasi ya wao barani Afrika imeshika nafasi ya 15. Umeona? Sasa unapoanza kuzungumza namna kwamba sisi tunavyofanya kusema kwamba ubora huo tunautoa wapi, nadhani unakuwa hauko sawa. Sasa nataka nikwambie siku ya leo mtani, mimi nikamwambia usichoke, usikae nyumbani, njoo uenjoy soka, ufurahie na kuna vitu jifunze. Tunapokuwa tunazungumza tuna kina Kylian Mbappe, tunavyozungumza tuna kina Zidane, tunavyozungumza kuna kina Dr. Aucho, tunavyozungumza wakina Lamine Yamal, uwafahamu.
Lamine Yamal ndo nani?
Ngoja taratibu, ndo si upo dozi utapewa.
Ngoja kwanza basi. Mwandishi, mbona umuulizi Lamine Yamal ndo nani?
Clement Mzize, wewe umezoea kumuita Clement Mzize?
Ai, unaukosea mpira wewe.
Taratibu sasa, taratibu. Taratibu, naona dozi imeanza kuingia. Maumivu ya sindano haya, taratibu.
Anapiga hivi mnazi.
Umenielewa? Ngoja. Mpaka leo nataka nikukumbushe.
Kavunja bati la kioo kule.
Ngoja.
Sikiliza, huyo Lamine Yamal kavunja kioo huko.
Sawa, si mashuti yale. Rocket shoot wewe unazijua? Si unazipata Yanga?
Ndio maana tunapokuambia vitu vya mpira uwe unavielewa. Ndio maana nakwambia, naomba nikukumbushe taratibu. Umenielewa? Kwamba huyu Clement Mzize sasa hivi hafanani na striker wako. Yaani leo Mzize ameshika nafasi ya pili.
Na kweli hawezi kufanana na striker wangu.
Ngoja.
Kwa sababu striker wangu ni bora kuliko yeye.
Subiri sasa. Subiri.
Mimi niko shirikisho robo finali.
Sana piga mipira iliyokufa. Yule ni mlavibudu, wewe unaelewa?
Wewe mbona hujakataa leo penalti ile?
Umenielewa? Ngoja, Mzize ana kibudu.
Mbona hujakataa penalti?
Mzize ana kibudu.
Kama sisi tunabeba penalti.
Nakuuliza, Mzize ana kibudu? Mzize mla kibudu?
Yaani mtu ambaye aliweza kukata penalti mmoja tu, Ronaldo peke yake duniani.
Ngoja. Ngoja, ngoja.
Ndio alisema mimi sijachezewa rafu, sio nyinyi.
Amepiga penalti ngapi? Wewe utakuwa ufuatilii mpira. Nakwambia umdanganye mtu labda ameishi wodini maisha yake yote, anatoka leo kuja kusema mimi nataka kujua mpira wa Simba na Yanga unaendaje. Lakini kwa mtu ambaye ameishi uraiani anafuatilia, huwezi kumletea hizo record.
Sasa Uchebe blaza, ublaza.
Nataka nikwambie jambo moja.
Leo umecheza na marehemu na kunywa juisi.
Sawa, subiri. Usinyang'anye na juisi yangu.
Ngoja kwanza.
Ngoja. Yaani la ya kupata ushindi mtamu kama huu.
Umecheza na marehemu na kunywa juisi. Ukifunga Simba utafanyaje?
Ngoja. Kwani wewe kuna sababu ya ngoja.
Wewe umenifunga mimi. Wewe umenifunga mimi. Si mipango hiyo.
Ameshasahau jamani.
Si mipango hiyo.
Ameshasahau. Ngoja.
Huyu aliyonifunga Shami yuko wapi sasa hivi?
Taratibu, taratibu.
Nitaje kachezesha mechi gani?
Taratibu, taratibu.
Ngoja Uchebe, ngoja nimuulize mtani Salim.
Nataka tumwambie.
Sawa. Kwa hiyo